Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Kamata au Ua. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa ametekwa na kijana wa Kiarabu wa kuitwa Fahadi Abdul Karim Gedi. Lengo la Fahadi lilikuwa ni kumwomba msaada Matayo, msaada wa kuwalinda mpenzi wake Kamelita pamoja na mtoto wake Reblon, ambao hawa walikuwa katika hatari ya kuuawa kwa mipango ya baba yake mzazi Abdul Karim. Na Fahadi alikuwa anampatia Matayo siri nyingi kwelikweli za mipango ya mabeberu dhidi ya Tanzania, kama ndio njia ya kumshawishi Matayo akubali ombi lake, huku akijua kabisa kwamba lazima atakubali kwa sababu yeye alikuwa ndio mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania, na taarifa kama hizi alikuwa anazihitaji sana. Karibu sana tuendelee na mazungumzo kati ya Fahadi Abdul Karim pamoja na Matayo Mulumbi. Matayo, naamini kabisa kwamba umenielewa kile ambacho nimezungumza. Alikuwa anauliza pale swali Fahadi. Yaani kweli kabisa nimekuelewa Fahadi. Lakini sasa ni kwa nini tusizijulishe mamlaka husika jambo hili ili kusudi zilifanyie kazi? Matayo alikuwa anaongeza vile. Hapana Matayo, jambo hili halipaswi kabisa kujulikana. Ninataka jambo hili lishughulikiwe kwa namna nyingine kabisa ambayo haitawafanya mabeberu wajue kwamba mpango wao umejulikana. Fahadi alikuwa anazungumza vile. Ni namna gani sasa nyingine ya kuweza kulishughulikia swala hili bila ya kuzitaarifu mamlaka husika? Ni kwa kuipoteza ndege Matayo. Ni kwa kuipoteza ndege? Matayo alikuwa anauliza pale kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Ndio Matayo. Hapa tunatakiwa kuipoteza ndege na kisha kuipeleka sehemu ambayo tutaviondoa kabisa vifaa hivyo, na kisha mara baada ya hapo tunairudisha ndege hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Sijakuelewa Fahadi, unataka tuipoteze ndege kivipi yani? Matayo alikuwa anauliza pale kiudadisi kweli kweli. Umeshawahi kusikia kwamba ndege kadhaa zimeshawahi kupotea angani na hazijawahi kabisa kuonekana mpaka leo? Alikuwa anauliza pale swali Fahadi. Ndio, nimeshawahi kusikia. Basi hii pia tutaipoteza kama hizo ndege, lakini hii haitapotea moja kwa moja, bali itapotea na kisha baadaye itapatikana mara baada ya muda. Ndege hiyo iko na mfumo wa kuziwezesha kutoonekana katika mfumo wote wa rada, hata zile za kijeshi. Tutakachokifanya sisi ni kuzima kabisa mfumo huo na kisha tutaipeleka mafichoni kabisa ndege. Na ili kusudi kuzima mfumo wa rada lazima kuiteka kwanza hiyo ndege. Fahadi alikuwa anazungumza vile. Unasema kwamba kuiteka ndege? Ndio Matayo. Ndege hiyo inatakiwa kwanza kutekwa. Matayo, hapa tunazungumzia maisha ya rais wenu. Kwa hivyo inabidi kila njia itumike kuhakikisha kwamba rais anakuwa salama. Ni bora mara mia kabisa kuiteka ndege hiyo ikiwa na watu wachache ndani yake kuliko kumpoteza kiongozi shupavu kabisa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio hilo nataka ulifanye wewe Matayo na sio mtu mwingine. Tafuta namna ya kuweza kuingia katika hiyo ndege na kisha kuiteka. Hata kama itakuwa lazimu kuua, basi wewe ua tu, ili mradi zoezi likamilike na rais apate kuwa salama. Kumbuka kwamba unafanya hivyo ili kusudi kumlinda rais wako mwenyewe ili kusudi asiuawe. Na kama unavyojua kwamba rais wa Tanzania ni kama kioo cha marais wote wa Afrika. Marais wengi wa Afrika wanafuata nyendo za rais wa Tanzania kujikomboa katika mikono ya mabeberu. Alikuwa anazungumza vile Fahadi na ukimya mdogo ulipita. Matayo alikuwa anawaza tu na kisha akauliza. Kwa sasa mara baada ya kuiteka ndege na kuiondoa katika mfumo wa rada angani, itapelekwa wapi hiyo ndege? Hapo ndipo sasa nataka kuingia katika jambo la pili bwana Matayo. Alijibu vile Fahadi na kisha kunyamaza kidogo. Alivuta mkopo mrefu wa sigara na kisha aliendelea kuzungumza. Hivi sasa nchini Libya kuna makundi kadhaa ambayo yanapigana ili kusudi kutoa uongozi wa nchi hiyo ya Libya. Kuna serikali ambayo inajiita watu wa Libya ambayo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Makao yake makuu yako Tripoli, Libya. Yapo pia makundi mengine mengi tu yanapigana na serikali hiyo ya Libya ambayo yanaungwa mkono na nchi mbalimbali kubwa tu za Ulaya, likiwemo hata kundi la baba la Ansar al-Sharia.
Kundi ambalo linatisha kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana serikali hii ya watu wa Libya. Mpango wote wa kuliondoa kundi hilo lazima utapokelewa kwa mikono miwili na serikali ya Libya. Kwa hivyo nataka tushirikiane na serikali ya watu wa Libya ili kusudi kuliondoa kabisa hili kundi na kumuua kabisa Abdul Karim Fadhil Gendi, ambaye ndiye kiongozi wa hilo kundi na ambaye ndiyo baba yangu mzazi. Matayo, nataka uende Libya uzungumze na rais wa serikali ya watu wa Libya. Umfahamishe kuhusu mpango wetu wa kumwondoa Abdul Karim Fadhil Gendi na kundi lake la Ansar al-Sharia. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Nitampata vipi sasa rais wa Libya? Kwa sababu sina mtu yoyote wa karibu ambaye anaweza kuniunganisha na rais wa Libya. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, mimi nimekuja kwako kwa sababu najua kwamba wewe ni mtu wa kazi kweli kweli, ambaye kama ukitaka kuingia sehemu yoyote basi huwezi kushindwa. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba utaweza kuingia katika ikulu ya Tripoli na kuzungumza na rais wa Libya. Tafuta namna ya kufanya hivyo. Alikuwa anazungumza vile Fahadi kwa sauti ya msisitizo kweli kweli. Kusema kweli kabisa Fahadi, unanibebesha mzigo mzito sana huu. Alikuwa anazungumza vile Matayo, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amezongwa na mawazo mengi kweli kweli. Ni kweli kabisa Matayo, ni mzigo mzito sana, lakini uwezo wa kubeba unao. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Matayo alitafakari kwa muda na kisha alizungumza. Kwa sasa kama nitafanikiwa kuonana na mtawala wa Libya na akakubali mpango huu wa kuliondoa kundi la Ansar al-Sharia, ni namna gani sasa tutaweza kumwondoa Abdul Karim? Matayo alikuwa anauliza pale swali. Tutashirikiana na vikosi vya serikali. Mimi kwa kuwa niko na watu wangu tayari ndani ya kundi la Ansar al-Sharia, itakuwa ni rahisi sana kupata taarifa ambazo tutazitumia kulisambaratisha kundi hilo. Malipo ya kumwondoa Abdul Karim na kundi lake ni sisi kuruhusiwa kuipeleka ndege yetu Libya mara baada ya kuiteka. Na hapo ndipo sasa tutakapoweza kukiondoa kifaa hicho ambacho kimewekwa kwenye ndege kwa ajili ya kumuua rais wa Tanzania. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Umesema kwamba kifaa hicho kimeunganishwa na satellite. Je, hawa jamaa hawataweza kweli kufuatilia na kujua mahali ndege hiyo ilipo? Matayo alikuwa anauliza vile swali. Kama tutafanikiwa kuuzima mfumo wa rada, tutakuwa tumezima mifumo yote ya mawasiliano ya ndege hiyo, kwa hivyo hawataweza kabisa kujua mahali ilipo ni wapi. Na kama ni hivyo sasa Fahadi, basi kuna walazima gani ndege kwenda Libya? Kwa sababu tunaweza tukazima mfumo wa rada na kisha ndege ikatua Dar es Salaam vizuri tu. Hapana Matayo, hilo haliwezekani. Lazima ndege tuipeleke Libya. Nina sababu nyingine kubwa sana ya kwa nini nasema hivyo. Alizungumza pale Fahadi na kisha kunyamaza kidogo na kisha aliendelea. Huu mpango wa mabeberu kutaka kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Mawingu ni mpango wa kwanza. Lakini pia kuna mpango wa pili. Alizungumza pale Fahadi na kunyamaza kidogo, alichomoa sigara nyingine na kisha kuwasha na akavuta. Kundi la Ansar al-Sharia wamepanga kufanya shambulio hapa Tanzania. Wanataka kufanya shambulio la kigaidi hapa Tanzania? Matayo aliuliza pale kwa maki kweli kweli. Ndiyo Matayo. Kila mwaka barani Afrika huwa wanafanyika mkutano unaitwa Afrika Asili Yetu, ambao huwakutanisha watu wenye asili ya bara la Afrika ambao wanaishi nchi za Ulaya pamoja na Amerika. Kwa mwaka wa pili mfululizo sasa, Tanzania wamekuwa ni waandaaji wa mkutano huu na utafanyika jijini Arusha katika ukumbi wa KICC. Magaidi wamepanga kuuteka ukumbi huo wakati mkutano unaendelea na kuwashikilia mateka wajumbe wa mkutano huo ambao wengi watakuwa ni wageni. Sababu hasa za kutaka kufanya shambulio hilo la kigaidi ni zipi? Matayo alikuwa anauliza vile swali. Sababu kuu ni kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imwachie huru Mahmudi Fadhili Gendi. Alikuwa anajibu vile Fahadi. Lakini bwana, serikali ya Tanzania haimshikili kabisa Mahmudi Fadhili Gendi, bali anashikiliwa na mahakama ya Afrika ambayo Tanzania ni mwanachama na kamwe haiwezi kabisa kuingilia mahakama hiyo. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Hata wao ni kweli kabisa wanalijua hilo na wanajua kabisa kwamba haliwezekani kutekelezeka, lakini kuna sababu nyingine kubwa tu nyuma ya shambulio hilo. Alikuwa anazungumza pale Fahadi.
Sababu gani? Bado sijaipata sababu hiyo kubwa, lakini nitaipata na kisha nitakuja kukueleza. Lakini taarifa ambayo nimeipata ni kwamba kuna mateka ambao watachukuliwa katika shambulio hilo la Arusha na kisha watapelekwa Libya. Ndio maana nasisitiza kabisa kwamba mara baada ya ndege hiyo kuiteka, basi lazima tuipeleke Libya. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Fahadi, hatuwezi kabisa kukubali shambulio hilo likafanyika. Lazima kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika kupambana na ugaidi ili kusudi wao waweze kujiandaa maalum kwa ajili ya kuwazuia magaidi hao kutekeleza mashambulio hayo hapa Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Matayo, hatuwezi kabisa kuzuia shambulio hilo. Ni lazima lifanyike. Kama nilivyokueleza kwamba kuna jambo kubwa sana nyuma ya shambulio hilo ambalo bado nasubiria taarifa zake kutoka kwa vyanzo vyangu. Kama tutalizuia shambulio hilo kutokea, basi tunaweza tukashindwa kabisa kupata kile ambacho magaidi wamekilenga. Matayo, naomba sana kwa namna yote ile shambulio hilo lisikwamishwe. Tuliache lifanyike vizuri kabisa kama ambavyo wamepanga, ili kusudi tuweze kujua kile ambacho kiko nyuma yake ni kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Fahadi. Lakini Fahadi, wewe unajua namna gani ambavyo magaidi wanavyotekeleza mashambulio yao. Ni wazi kabisa kwamba watu wengi wasiokuwa na hatia wanaweza kupoteza maisha. Alikuwa anazungumza vile Matayo kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Ni kweli kabisa Matayo, kama ambavyo nazungumza, watu lazima watapoteza maisha. Lakini kile ambacho kitapatikana kutokana na hilo shambulio kitakuwa ni kikubwa sana kwa nchi yenu. Unasema kwamba ni kitu kikubwa, ni kwa nini sasa hutaki kuweka wazi kitu chenyewe nijue ni kitu gani? Matayo alikuwa anauliza maswali kwa udadisi na msisitizo kweli kweli. Ni kama nilivyokueleza mwanzo tu Matayo, kwamba bado hata mimi sina taarifa kamili kuhusu jambo hilo. Na ndio maana nikashauri kwamba tusifanye chochote ambacho kinaweza kusababisha shambulio hilo lisifanyike. Hata wenyewe wanafanya mambo kwa siri kubwa sana ili kusudi kuepuka mipango yao kuvuja. Naendelea kusubiria taarifa zaidi kutokea kwenye vyanzo vyangu. Alikuwa anazungumza pale Fahadi, na Matayo akainamisha kichwa chake chini kutafakari kwa kina. Matayo, najua wazi kabisa kwamba huwapendi magaidi na upende kabisa kusikia magaidi wamefanya shambulio hapa nchini Tanzania. Lakini katika hili tuwaache wafanye, na nakuhakikisha kabisa kwamba kuna mambo mengi makubwa sana yatapatikana mara baada ya shambulio hili kufanyika. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Fahadi, na nataka sana kukubaliana na wazo lako. Lakini sasa inaniwia vigumu sana kukubali magaidi wakatekeleza shambulio lao hapa Tanzania, na huku sisi taarifa hizo tunazijua halafu tunawatazama tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, niamini kabisa vile ambavyo mimi nakwambia, kuna mambo mengi sana makubwa yatapatikana kutokana na shambulio hilo. Alikuwa anazungumza pale Fahadi, ambaye huyu alikuwa anaonekana kushikilia msimamo wake. Ukimya ulitawala. Matayo, hii yote ni mipango ya nchi kubwa dhidi ya nchi hii ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Nafikiri sasa utakubaliana na mimi kwamba nimeyafikisha sehemu sahihi kabisa masuala haya. Alikuwa anazungumza pale Fahadi. Nashukuru sana Fahadi kwa haya yote uliyopata kunieleza siku ya leo. Matayo, nimekueleza haya yote kama malipo kwa kazi ya kuhakikisha kwamba Kamelita pamoja na mtoto wangu Lebron wanakuwa salama. Wao ndio kila kitu kwangu kwa sasa, na niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yao. Nahitaji kusikia jibu lako. Je, uko tayari kunisaidia kuwaokoa Kamelita pamoja na Lebron wasiuawe? Fahadi alikuwa anauliza vile swali. Nimekuelewa vizuri kabisa Fahadi, na ninakuahidi wazi kabisa kwamba mpenzi wako Kamelita pamoja na mtoto wako Lebron watakuwa salama. Matayo alikuwa anajibu vile. Nashukuru sana kwa hilo Matayo, na ni hicho tu ndicho ambacho nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako. Kwa leo nafikiri mazungumzo yetu yanaishia hapa, lakini kile ambacho nakutaka kuanzia sasa ni kwamba uanze kushughulikia haya yote ambayo nimekueleza. Alikuwa anazungumza vile Fahadi na kumpatia Matayo nambari yake ya simu. Na hii hapa ndio nambari yangu ya simu ambayo tutaitumia kuwasiliana. Tafuta simu nyingine ambayo watu hawajui kabisa kwa ajili ya mawasiliano kati yangu mimi na wewe.
kwa sababu jambo hili ni siri kubwa sana na watu hawapaswi kabisa kulifahamu. Alikuwa anazungumza vile Fahadi na kisha kuinuka. Imekuwa ni siku nzuri sana kuzungumza na wewe Bwana Matayo Mulumbi. Naamini kabisa kwamba tutaendelea kuwasiliana zaidi. Alizungumza vile Fahadi na kisha akaagana na Matayo na kisha alitoka mle ndani. Na mara baada ya muda mfupi waliingia jamaa wanne wakamvisha Matayo mfuko kichwani. Walimtoa nje na kisha kumwingiza kwenye gari. Wakaondoka naye taratibu bila hata Matayo kujua ni mahali gani ambako alikuwa anapelekwa. Mara baada ya safari ya muda kidogo, mlango wa gari ulifunguliwa. Matayo alisukumwa nje ya gari na gari likageuzwa haraka na kisha kuondoka. Matayo akajizoazoa pale chini na kisha kutoa ule mfuko ambao alikuwa amevishwa kichwani. Alikuwa mbele ya nyumba yake. Hakuliona kabisa lile gari kwa sababu tayari lilikuwa limeshapotea. Aliwatazama walinzi wake wa getini ambao walikuwa wamelala fofofo usiku huu. Inaonyesha wale jamaa wale walianza kuanza usingizi walinzi wangu, ndipo sasa wakaweza kuingia ndani. Ni akina nani wale jamaa? Kusema ukweli kabisa na wasifu, kwa sababu wanaijua vizuri kabisa kazi yao. Hata hivyo, uko lazima kuongeza ulinzi hapa nyumbani kwangu, kwa sababu sipaswi kujiamini sana. Kama wale jamaa wangekuwa na lengo ovu dhidi yangu kutaka kuniua, basi hivi sasa ni wazi kabisa kwamba ningekuwa nimeshauawa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo na kisha kuingia ndani. Alikwenda kuchukua kopo fulani dogo, akarejea kwa walinzi na kisha kuwapulizia puani, na mara baada ya muda mfupi wale walinzi wote wakaanza kupiga chafya. Matayo hakuwauliza kabisa chochote kilichotokea. Alichokifanya yeye akarejea ndani tu. Alifungua friji na kisha alichukua chupa ya maji ya kunywa. Alikunywa yote na kisha akazama katika tafakari. Kusema kweli kabisa, mambo aliyonieleza Fahadi ni mambo mazito mno. Yaani hizi nchi kubwa haziwapendi kabisa marais wa nchi za bara la Afrika ambao wanasimama kidete kabisa kusimamia rasilimali za nchi zao. Sasa nitafanya kila kitu ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba ninazima mipango yote ya mabeberu. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Matayo usiku huu. Mara baada ya miezi miwili kupita, Dar es Salaam, Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali mstaafu Pius Mawingu alikuwa anaingia katika chumba cha mikutano Ikulu Dar es Salaam. Wajumbe wote walisimama kumpatia heshima Mheshimiwa Rais ambaye huyu aliwataka waketi. Asanteni sana jamani kwa kufika leo kwenye kikao, na kikao chetu naweza kusema kwamba ni kifupi tu. Nimewaita hapa kwa dharura ili kusudi tupeane taarifa kuhusiana na hali ya usalama wa nchi yetu kabla na wakati wa mkutano muhimu kabisa wa Afrika asili yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na baadhi ya mawaziri walifanya ziara leo jijini Arusha kukagua maandalizi ya mkutano huo, jinsi vile ambavyo yanakwenda. Watatupatia taarifa ya kile ambacho wamekibaini katika ziara yao. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alizungumza pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu, na Waziri Mkuu aliwaeleza kile kitu ambacho alikuwa amekipata kwenye ziara yao jijini Arusha na kuhakikisha wazi kabisa kwamba kwa 100% maandalizi ya mkutano huo wa asili yetu yamekamilika. Sawa, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa taarifa hiyo nzuri, lakini pia nilikuwa nahitaji kusikia upande wa usalama tumejiandaa vipi, kwa sababu tunawategemea marais 7 kutoka nchi mbalimbali za Afrika kuhudhuria mkutano huo, na vile vile kutakuwepo na wawakilishi wa marais kutoka katika nchi mbalimbali. Ugeni huu ni wazi kabisa kwamba ni ugeni mkubwa mno. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo wa kutosha kabla ya mkutano pamoja na wakati wa mkutano pia. Na kwa kuwa wakuu wote wa vyombo vya ulinzi mko hapa, basi nilikuwa nahitaji kila mmoja nieleze katika idara yake amejipanga vipi kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa kutosha. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Wa kwanza kabisa kuwasilisha taarifa yake ya kiusalama alikuwa ni mkuu wa majeshi wa Tanzania, ambaye huyu alimhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba ulinzi ulikuwa umeimarishwa vizuri kabisa katika mipaka yote ya nchi na hakuna hofu yoyote ya uvamizi wowote kutoka nje. Mkuu wa jeshi la polisi naye alisimama na kisha kuwasilisha taarifa yake mbele ya kikao kile.
Naye alimhakikishia Mheshimiwa Rais namna ulinzi ulivyoimarishwa katika viwanja vya ndege, lakini pia katika sehemu zote ambazo wageni walitegemea kufika, sehemu ambazo watakazotembelea na katika sehemu zote itakapofanyika mikutano midogo midogo ya kibiashara baina ya wafanyabiashara, na pia hali ya usalama ilikuwa ni nzuri. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo sasa kutokea kwa wakuu wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na kujua namna vile ambavyo walikuwa wamejipanga katika kuhakikisha kwamba mkutano wa Afrika Asili Yangu unafanyika vizuri kwa amani bila tatizo lolote, Mheshimiwa Rais alifunga kikao hiki cha dharura na kisha alikwenda kuendelea tu na majukumu yake mengine ya siku. Aliwakumbusha wajumbe kuhusu kuwasili kwa ndege mpya ya Tanzania siku inayofuata ikitokea China ambako ndio ilikuwa imenunuliwa. Aliwataka wote kufika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuipokea ndege hiyo. Ukielekea sasa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania, wakazi wa jiji la Dar es Salaam walijitokeza kwa wingi kwelikweli katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Ilikuwa ni katika mapokezi ya ndege mpya kabisa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa imeinunua kutoka nchini China. Ndege hiyo ya kisasa kabisa aina ya C939 yenye uwezo wa kubeba abiria 390 ilikuwa imetengenezwa nchini China kwa ushirikiano wa makampuni mawili ya Commercial Aircraft Corp ya China maarufu kama Cosmac pamoja na United Aircraft Corp ya Urusi maarufu kama UAC. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, wageni mbalimbali walikuwa wanaendelea kuwasili na huku vikundi vya burudani vilikuwa vinaendelea tu kutumbuiza na kuwaburudisha watu waliofika uwanjani hapa kuipokea ndege mpya. Majira ya saa 10 kamili za alasiri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Mstaafu Pius Mawingu aliwasili uwanjani hapo na kupokelewa na shangwe kubwa kwelikweli kutoka kwa wananchi waliokuwepo, ambao hawa walikuwa wamefurika kuipokea ndege hiyo mpya. Mara baada ya rais kufika, ratiba zilianza kwa wimbo wa taifa kuimbwa, zikafuata dua na kisha salamu za mkoa na ratiba nyingine ziliendelea. Wakati shughuli zikiwa zinaendelea, mkurugenzi wa shirika la ndege la Tanzania alifuatwa na kisha kuelezwa kitu. Aliinuka haraka haraka na kisha kuelekea ofisini kwake, na mara baada ya dakika kama 5 akarejea kwa haraka na kumfuata Mheshimiwa Rais, akamnong'oneza jambo Mheshimiwa Rais. Rais akageuka na kisha kuelekeza jambo makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Wote waliinuka na kisha kuelekea katika ofisi ya mkurugenzi wa shirika la ndege. Vipi mkurugenzi, kitu gani kimetokea? Rais alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kuingia katika ofisi ya mkurugenzi wa shirika la ndege. Mheshimiwa Rais, tukiwa pale jukwani niliitwa na kupewa taarifa na waongoza ndege kwamba ndege yetu ambayo tunaitegemea kuipokea jioni ya leo imepoteza mawasiliano ghafla angani. Nini? Rais alimaka vile mara baada ya kupewa taarifa hiyo. Sijakuelewa Dr. Njau, unasema ni kitu gani kimetokea? Alikuwa anauliza vile swali Mheshimiwa Rais Pius ili kusudi kujiridhisha na kile ambacho alikuwa amekisikia hapo awali. Mheshimiwa Rais, anasema kwamba ndege yetu tuliyokuwa tunaisubiria, nimepewa taarifa kwamba imepoteza mawasiliano ghafla angani na wataalamu wetu wanaendelea kujitahidi kweli kweli kuitafuta. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi wa shirika la ndege la Tanzania Dr. Njau, na huku alikuwa na Twitter. Mawasiliano yamepotea? Rais alikuwa anauliza pale swali. Kwa mujibu wa waongoza ndege, Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba ndege ilikaribia kabisa kuingia katika anga la Tanzania, lakini ghafla mawasiliano yalikatika na mpaka sasa bado hawajafanikiwa kabisa kurejesha mawasiliano. Bado wanafanya jitihada ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi wa shirika la ndege la Tanzania. Dr. Njau, ni kitu gani ambacho unakimaanisha hapa? Kwamba ndege yetu imeanguka ama namna gani? Alikuwa anauliza pale swali kwa ukali kweli kweli ya Rais Jenerali Pius Mawingu. Mheshimiwa Rais, bado mapema sana kusema kwamba ndege yetu imeanguka. Waongoza ndege wetu wanajitahidi sana kuitafuta kujua kitu gani hasa na nini ni hasa sababu ya mawasiliano kupotea. Alikuwa anajibu vile Dr. Njau, ambaye huyu sauti yake ilikuwa imeshikwa na kitetemeshi. Dr. Njau, bado tunahitaji kupata picha kamili ya kitu gani hasa kimetokea. Hebu tulia na kisha utueleweshe kilichotokea ni kitu gani hasa na ni kitu gani ambacho kinaweza kwa sababu ya mawasiliano ya ndege kukatika ghafla namna kama hiyo.
Alikuwa anazungumza pale Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Njau alikwenda katika ramani kubwa ya dunia ambayo hii ilikuwa ukutani. Alianza kutoa maelekezo ya kina namna gani mawasiliano yalivyo katika ghafla. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuridhika kabisa na maelezo yale, akataka waende katika sehemu ya kuongozea ndege ili kusudi akapata maelezo zaidi. Wananchi huku walikuwa naendelea tu na shamra shamra za kusubiria ndege mpya. Vikundi mbalimbali vya burudani vilikuwa vinaendelea kuburudisha na huku jua lilikuwa linaendelea kuchwea. Kuondoka kwa viongozi wakuu pale mezani bila maelezo yoyote, halafu wamechukua muda mrefu kurejea, kulianza kuwapatia hofu wananchi ambao walikuwa wanasubiria ndege hiyo mpya. Jua taratibu lilikuwa limeanza kupotea angani bila viongozi kurejea na bila kuwepo na dalili zozote za ndege kuwasili hapo uwanjani. Japo ma MC walikuwa wanaendelea tu kuwahakikishia wananchi kwamba ndege iko njiani, waendelee kuvumilia, lakini jua lilikuwa linazidi kuzama tu na ndege ilikuwa haitokei. Taratibu sasa kiza kilianza kuingia na nyuso za watu waliokuwa pale uwanjani wakisubiria ndege zilikuwa zinaonyesha kuanza kupoteza matumaini kabisa, na wale waliotoka mbali walianza kuondoka. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi kweli kweli kwamba ni kitu gani hasa kilikuwa kimetokea, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na majibu. Majira ya saa 1 za jioni, rais pamoja na viongozi wengine wakarejea. Waziri wa uchukuzi na mawasiliano akamkaribisha rais ili kusudi aweze kuzungumza jambo na wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Dar es Salaam mliojitokeza kwa wingi kabisa siku ya leo kwa ajili ya mapokezi ya ndege yetu mpya, na Watanzania wote mlioko huko majumbani mnafuatilia tukio hili katika vyombo vya habari. Tulitegemea kupokea ndege yetu saa 12:05 za jioni, lakini imekuwa tofauti, na ninajua mna hamu kwelikweli kujua ni kitu gani hasa kimetokea. Mpaka muda huu saa 1 ndege yetu haijatokea. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa masikitiko makubwa kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisheni kwamba ndege yetu aina ya C939 ambayo tulikuwa tunategemea kuipokea jioni ya leo imepoteza mawasiliano yakiwa angani. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Sauti za watu wakishangaa na wengine wakilia zilianza ghafla tu. Tusikilizane kwanza ndugu zangu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mheshimiwa Rais Pius na kuwatuliza watu. Najua wazi kabisa kwamba taarifa hii imewastua na hamkuwa mmeitegemea kabisa. Lakini lazima niwaambie ukweli kabisa kwamba ndege yetu ilipoteza mawasiliano na waongoza ndege wetu wakati inakaribia kuingia katika anga la Tanzania. Mpaka sasa jitihada za kuitafuta ama kujua ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka mawasiliano yakapotea hazijafanikiwa. Lakini tayari uchunguzi umeshaanza mara moja, na tukishirikiana na nchi nyingine jirani ili kusudi kujua ni kitu gani hasa kimetokea. Tutaendelea kuwajulisheni kila taarifa tutakayokuwa tumeipata. Lakini kwa sasa naombeni turejee majumbani kwetu na tuwaombee wale wote waliomo katika ndege hii waweze kuwa salama. Alimaliza kuzungumza pale Mheshimiwa Rais na kumalizia hotuba yake fupi, na kisha alishuka jukwani haraka haraka, na huku alikuwa amezungukwa na ulinzi mkali. Aliingia katika gari lake na msafara wake waliondoka pale uwanja wa ndege, na huku alikuwa anafuatiwa na viongozi wengine wakuu na wote walielekea Ikulu. Mara baada ya siku moja kupita, na sasa tunaelekea huko Arusha, Tanzania. Ukumbi wanamafanyika mkutano wa Afrika Asili Yetu ulifurika watu wengi kweli kweli, ambao hawa walikuwa wanasubiria ufunguzi rasmi kabisa wa mkutano huo. Majira ya saa 1 za jioni, mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasili katika ukumbi huu. Watu wote walisimama kwa heshima kubwa hadi alipoketi ndipo na watu waliketi. Ratiba ilianza rasmi kabisa na kama jinsi itifaki inavyotaka. Watangulizi wawili walihutubia na ikafuata zamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungua rasmi kabisa mkutano huu wa Afrika Asili Yetu. Ndugu Rais wa Tanzania, ndugu Rais wa Taasisi ya Afrika Asili Yetu na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa mliohudhuria, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Nasimama mbele yenu kwa heshima kubwa kabisa kwa niaba ya Watanzania wote kuwakaribisha katika mkutano huu wa Afrika Asili Yetu, ambao ni wazi kabisa kwamba unafanyika kwa mara ya pili katika jiji hili la Arusha hapa Tanzania. Mwaka uliopita mkutano kama huu ulifanyika hapa hapa Arusha, na kwa mara nyingine tena nchi ya Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa na muhimu kwa bara la Afrika. Nawashukuru sana kwa namna ya kipekee kabisa viongozi mbalimbali waliokuja kuungana na sisi kutoka mataifa tofauti na hata wengine ambao wametoa wawakilishi wao. Nawashukuru sana vile vile wageni wote kutoka nchini Marekani, Caribbean, Afrika pamoja na kwingineko kote duniani kwa kufika nchini kwetu kwa ajili ya mkutano huu. Hivyo ndivyo alivyoianza hotuba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwakaribisha viongozi wa mataifa pamoja na wageni mbalimbali waliohudhuria mkutano huu mkubwa wa Afrika Asili Yetu. Ilikuwa ni hotuba ndefu kwelikweli ambayo hii ilikuwa imesheheni mambo mengi kuhusiana na Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Mara baada ya ufunguzi ule sasa, rais pamoja na viongozi wengine wa kitaifa waliondoka na kisha kurejea Dar es Salaam ili kusudi kufuatilia kwa ukaribu utafutaji wa ndege ambayo ilikuwa imepotea. Tukielekea sasa Ikulu Dar es Salaam Tanzania. Ilikuwa ni saa 3 za asubuhi Ikulu Dar es Salaam Tanzania. Karibia viongozi wote wakuu wa kitaifa na wale wa vyombo vya ulinzi na usalama walikutana ili kusudi kupata taarifa za awali za utafutaji wa ndege iliyopotea ambayo Tanzania ilikuwa imeinunua kutokea China. Wakati wanaendelea tu kupokea taarifa hiyo, rais alipigiwa simu na mkuu wa mkoa wa Arusha aliyempatia taarifa ambayo kusema kweli kabisa ilimshtua mno. Taarifa ilikuwa inasema kwamba kulifanyika mashambulizi ya kigaidi jijini Arusha. Magaidi walikuwa wameuteka ukumbi wa mikutano wa KICC na kuwashikilia mateka wajumbe zaidi ya 300 ambao walikuwemo ndani ya ukumbi huo kuhudhuria mkutano huu wa Afrika Asili Yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, magaidi waliwateka pia wanafunzi zaidi ya 70 waliokuwa ziarani jijini Arusha kuhamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi. Miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wametekwa alikuwepo pia mtoto wa rais. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo iliwashtua kweli kweli viongozi wale. Kikao kikalazimika kubadilika na kuanza kulishughulikia tukio hilo la Arusha. Waliendelea na kikao na mmoja kati ya wasaidizi wa rais akaingia na kumnong'oneza kitu rais. Rais alisimamisha kikao kwa muda na kisha kuzungumza. Nimepewa taarifa kwamba katika laini ya simu kuna mtu anadai kwamba ni kiongozi wa magaidi waliofanya shambulizi la Arusha. Anahitaji kuzungumza na mimi. Alikuwa anazungumza pale Rais Jenerali Pius Mawingu na kuvuta pumzi ndefu. Chumba chote cha mikutano hapa Ikulu kilikuwa kimya. Watu wote walikuwa wanahitaji kumsikia huyo kiongozi wa magaidi alikuwa anataka azungumze kitu gani. Rais akabonyeza kitufe cha kupokelea simu ambayo ilikuwa mbele yake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumza hapa. Alizungumza pale Rais Jenerali Mawingu. Habari yako Mheshimiwa Rais? Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume kutoka upande wa pili wa simu. Alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Nazungumza na nani tafadhali? Rais Pius aliuliza vile swali. Mheshimiwa Rais, naamini tayari umeshapata taarifa za mashambulio yaliyotokea asubuhi ya leo jijini Arusha. Mimi ndiye kiongozi wa kikundi kilichofanya mashambulio yote ya leo Arusha. Mimi pamoja na vijana wangu tunawashikilia watu zaidi ya 300 katika ukumbi wa mikutano wa KICC. Na vile vile tunawashikilia wasichana 70 ambao tumewateka. Na miongoni mwa wasichana hao pia yuko mtoto wako. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo, na rais akamkatisha kabla hajaendelea. Kusudio la kufanya shambulio hilo ni nini? Alikuwa anauliza pale kwa ukali kweli kweli Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na ombi moja tu. Na ombi hilo tunaamini kabisa kwamba liko ndani ya uwezo wako. Kama ukilitekeleza, basi wasichana pamoja na mateka wote katika ukumbi huu wa KICC wataachiwa huru. Mnahitaji kitu gani? Alikuwa anauliza pale Mheshimiwa Rais. Tunahitaji Mahamudi Fadhili Gendi, kiongozi wa kundi la Ansar al-Sharia la Somalia ambaye anashikiliwa katika mahakama ya Afrika iliyopo Arusha, Tanzania, aachiwe huru mara moja. Tunatoa muda wa lisali moja tu. Kutoka sasa tuwe tumeshampata mtu huyo, Na tutawaachia wasichana wote pamoja na ujumbe wote tunawashikilia katika ukumbi huu wa KICC. Alikuwa anazungumza vile huyo kiongozi wa magaidi. Jenerali Pius alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Naomba unisikilize kwa makini sana. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa, futa kabisa wazo lako la kwamba tutatekeleza maagizo yenu. Hilo moja. Tanzania hata siku moja haiwezi kabisa kufanya makubaliano na magaidi. Hilo haliwezekani. Na jambo la pili ni kwamba huyo kiongozi wenu ambaye mnamtaka aachiwe huru, Mahmudi Fadhili Gendi, hawezi kabisa kuachiwa huru. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo nataka ulijue ni kwamba serikali ya Tanzania itawakomboa mateka wote ambao mnawashikilia, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwaua wewe pamoja na wenzio wote. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya ukali kweli kweli Rais Jenerali Pius. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nashukuru sana kwa kuweka wazi msimamo wako, lakini tayari nimekwisha kutaarifu tunachohitaji na nimekupatia muda wa lisali moja kutokea sasa, na mara baada ya muda huo kupita tutaua watoto wawili, na katika saa ya pili tutaua watoto wanne, na tutaendelea kuua watoto wengine zaidi hadi pale ambapo utakapoamua kutekeleza maagizo yetu. Mheshimiwa Rais, muda unaanza kuhesabiwa sasa. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa magaidi na kisha simu ilikatwa. Rais Pius aligonga meza kwa hasira kweli kweli. Nyote mmesikia vizuri kabisa kile ambacho amezungumza huyu shetani hapa. Nataka hatua zianze mara moja kuchukuliwa. IGP utaelekea Arusha mara moja kuongoza zoezi la kuhakikisha kwamba ukumbi wote unakombolewa. Idara zote mtawasiliana na IGP ambaye ndiye ataongoza misheni yote ya kupambana na hawa magaidi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Pius na kisha alikaa kimya kwa nukta chache na kisha aliendelea. Mheshimiwa IGP, hii ni misheni ya kukamata ama kuua. Hakuna huruma kwa mtu yeyote aliyeshiriki katika upuuzi mkubwa kama huu, kwa sababu hii ni aibu kubwa sana kwa Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na mkuu wa majeshi ya polisi akasimama na kupiga saluti. Ilikuwa ni ishara ya kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kisha alitoka haraka sana katika ukumbi ule tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea huku Arusha. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo nilikuwa naomba nishauri. Alizungumza pale Waziri Mkuu. Na kusikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, magaidi wametoa muda wa lisali moja kabla ya kuanza kuua watoto wetu. Hawa jamaa naamini kabisa kwamba hawatani kabisa kwa kile ambacho anazungumza Mheshimiwa Rais. Tunatakiwa kulitazama vizuri swala hili, na kama inawezekana basi tuzungumze vizuri na huyu mtu na kujaribu kufanya makubaliano ambayo yanaweza kututoa katika janga hili zito. Maisha ya watu. Kabla hata waziri mkuu hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Mheshimiwa Rais akamdakia pale pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tuelewane wazi kabisa kwamba tuko katika janga zito. Kwa hivyo lazima tuwe makini kweli kweli katika kila maamuzi ambayo tunachukua. Kile ambacho tunatakiwa kufanya kwa sasa ni kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanakuwa salama na hakuna tena tishio lolote la mashambulio. Vile vile kuhakikisha kwamba tunawakomboa mateka wote walioshikiliwa. Msimamo ninaoweka mimi kama rais hapa ni kwamba hatutajadiliana chochote na magaidi. Wametushambulia tayari, wamewachukua mateka watoto wetu na wanaendelea kuwashikilia wajumbe zaidi ya 300 kwenye ukumbi wa mkutano. Kwa sasa watu kama hawa sio wa kujadiliana nao hata kidogo. Ninaomba katika kikao hiki kusiwe na mazungumzo yoyote yanayohusiana na kujadiliana na magaidi. Lazima tuwaonyeshe magaidi kwamba hapa Tanzania sio mahali ambapo naweza kufanya chochote wanachokitaka wao na wakabaki kwa salama. Ndugu zangu, nataka wote tuzungumze lugha moja. Mkumbuke pia pamoja na janga hili la gaidi, pia kuna ndege yetu imepotea siku ya jana. Kwa hivyo mambo ni magumu sana kwetu kwa sasa. Tusitafute urahisi. Alikuwa anazungumza vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu kwa sauti ya amri, na hakuna mtu yoyote aliyejibu chochote. Kikao kiliendelea kama kawaida. Mara baada ya lisali moja kupita, lisali moja ambalo alikuwa amelitoa kiongozi wa magaidi waliofanya mashambulio jijini Arusha ilimalizika bila rais wa Tanzania kutekeleza kile ambacho magaidi walikuwa wametaka afanye. Hapa Ikulu Dar es Salaam Tanzania, bado kikao kizito kweli kweli kilikuwa kinaendelea. Wakati kikao kinaendelea, mmoja kati ya wasaidizi wa rais akaingia na kumnong'oneza jambo. Rais Jenerali Pius akainamisha kichwa akafikiria kidogo na kisha alizungumza. Ndugu wajumbe, nimepewa taarifa hapa kwamba kuna video imerushwa katika mtandao wa magaidi. Washa kwanza tuitazame. Alizungumza pale mheshimiwa rais na wajumbe wote wakaigeukia runinga kubwa ambayo hii ilikuwa ukutani. Mlinzi wa rais akaiwasha na video ikaanza kucheza. Mtu mmoja ambaye alikuwa amejifunika sura yake akajitokeza na huku alikuwa anazungumza. Ndugu wa Tanzania, ninayezungumza na nyinyi ni kiongozi wa kikundi ambacho siku ya leo asubuhi kimefanya shambulio jijini Arusha. Tumewachukua mateka wasichana 70 na miongoni mwa wasichana hao yumo mtoto wa rais wenu wa Tanzania. Wote wako salama kabisa. Lakini vile vile tunawashikilia wajumbe zaidi ya 300 katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa KICC. Tulimpatia rais wenu maelekezo ambayo alipaswa kuyatekeleza, lakini amepuuza. Na nilimuonya wazi kabisa kwamba kama akishindwa kutekeleza maagizo yangu, basi tutaua wanafunzi wawili. Na kwa kuwa ameonyesha kiburi dhidi yetu, basi na sisi tunataka kumuonyesha kwamba sisi hatuna mzaha. Tukitoa maelekezo lazima yatekelezwe. Kwa hivyo tunaua watoto wawili sasa hivi na tutaendelea kufanya hivyo kila baada ya lisali moja. Alikuwa anazungumza pale kiongozi huyu wa magaidi, na kisha akafanya ishara na wasichana wawili waliokuwa wamefungwa vitambaa machoni wakiwa na sare zao za shule wakaletwa, walipigishwa magoti mbele yake. Aliwafungua vitambaa. Binti unaitwa nani? Alimuuliza vile swali mmoja wao. Mimi naitwa Lucy Nswami. Lucy, una umri gani? Nina miaka 15. Na wewe pia unaitwa nani? Alikuwa anamuuliza pale na yule mwingine. Mimi naitwa Husna Ayubu. Husna, una umri gani? Nina miaka 16. Tafadhali sana tunaomba msituue. Ongeeni na baba yangu, ni tajiri mkubwa sana, atawapatia kiasi chochote cha pesa ambacho mnahitaji. Tafadhali sana naombeni msituue. Alikuwa anazungumza pale binti huyo kwa huruma kweli kweli. Yule jamaa akamtazama na kisha kuzungumza. Husna, angalia ile kamera pale na umuombe rais wako awaokoe kwa kutekeleza maagizo yetu. Alikuwa anazungumza vile kiongozi huyu wa magaidi. Binti huyu huku uso wake ukiwa umefunikwa na machozi akaiangalia kamera na kisha kuanza kuzungumza. Mheshimiwa Rais, baba yetu, tunaomba utuokoe. Tumetekwa na tunahitaji sana msaada wako. Tumeambiwa kwamba usipowapatia wanachohitaji watatuua wote sisi. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais utuokoe tusiuawe. Sisi bado ni wasichana wadogo sana na tuna malengo mengi sana katika maisha yetu. Tunaomba sana huko. Hata hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, kilio kikubwa kilitoka kutokea kwake. Ndugu wa Tanzania, wasichana hawa wanakwenda kupoteza uhai wao angali bado wadogo sana. Yote ni kwa sababu ya ukaidi wa rais wenu. Kila mara baada ya lisali moja uhai wa wanafunzi kadhaa utakuwa unapotea, ikiwemo na mtoto wa rais mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale jamaa yule na kisha kunyosha mkono wake. Alifanya ishara na kisha alitokea tena mtu mwingine ambaye huyu alikuwa amejifunika sura yake na alikuwa na mwili uliojaa kweli kweli, na huku alikuwa na kisu kikali. Aliwafunga vitambaa usoni wale wasichana wawili na bila kupoteza muda, kwa kutumia mkono wake uliokuwa na nguvu akamkata kichwa Rusi Nswami, akatenganisha kichwa pamoja na kiwiliwili. Mwili wa yule msichana mdogo ulianguka chini na huku alikuwa anaweka kichwa chake juu yake, alafu akamuinamisha Husna Ayubu na kumchinja bila huruma pia. Kiongozi huyo wa magaidi akaigeukia kamera na kisha kuzungumza. Na hawa ni wa kwanza, tutaendelea kuwa zaidi mara baada ya lisali moja. Mheshimiwa Rais, damu ya wasichana hawa ni juu yako wewe. Tekeleza maagizo yetu, na kama ukikaidi tena, basi mara baada ya lisali moja kutokea sasa nitarejea tena hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu kiongozi wa magaidi, na ile video ndio ilikuwa imefika mwisho. Rais Jenerali Pius Mawingu akainamisha kichwa chake chini, na kila mtu ndani ya chumba hiki cha Ikulu akabadilika sura na kuonyesha hofu kubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya wasichana wale wawili kuchinjwa na huku wakiwa wanaona.
Huu ni ukatili usiovumilika kabisa huu, alikuwa anawaza vile Jenerali Pius. Hali katika chumba cha mikutano ilibadilika. Ukimya mkubwa ulitawala mle chumbani kwa dakika chache na kisha kikao kiliendelea. Wakati kikao kinaendelea, simu ya mezani ikaita. Mheshimiwa Rais alipokea na kujulishwa kwamba kiongozi wa magaidi alikuwa anampigia simu na alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Halo, alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, dakika 60 zinakaribia kumalizika. Fahamu kabisa kwamba sisi tunazungumza kwa vitendo na sio maneno. Tunatekeleza kile ambacho tunakiahidi. Tunajiandaa kwa ajili ya kuua wasichana wengine wanne katika saa hii ya pili. Nataka kujua, je, uko tayari kutekeleza maagizo yetu au bado umeshikilia msimamo wako? Alikuwa anauliza vile swali kiongozi wa magaidi. Rais Pius alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Nawaomba tafadhali sana jamani, msitishe mauaji ya watoto wetu. Hawana hatia kabisa hao. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Tutasitisha pale tu utakapotekeleza maagizo yetu. Mahmudi Fadhili Gendi anashikiliwa katika mahakama ya Afrika, na sisi kama nchi ya Tanzania hatuna uwezo kabisa kuingilia mahakama hiyo. Nataka nipewe muda zaidi wa kufanya kila ambalo naweza kuhakikisha kwamba huyo mtu anapatikana. Nataka wakati nikiwa naendelea na hilo zoezi, mauaji ya watoto yakome mara moja. Sitaki tena mtoto mwingine auawe. Sijui unanielewa? Alikuwa anazungumza vile Rais Pius. Mheshimiwa Rais, nimelikubali ombi lako. Hatutaua tena watoto wengine zaidi, lakini nakupatia mpaka saa 12 za leo jioni uwe tayari umeshampata Mahmudi Fadhili Gendi. Ukifika muda huo bado hujampata, basi tutaua mateka wote tukianza na mwanao. Lakini pia jambo jingine, Mheshimiwa Rais, alikuwa anazungumza vile mkuu wa magaidi na kisha aliweka kituo. Ukimya ulipita kwa nukta chache na kisha aliendelea kuzungumza. Naona mmepeleka vikosi vingi vya askari na wanajeshi karibia na ukumbi wa KICC. Nataka vikosi hivyo uviondoe mara moja, vikae mbali kabisa mita 600 kutoka kwenye eneo la ukumbi huo. Narudia tena kuwaonya kwamba msithubutu kabisa kujaribu kutaka kuingia ndani. Tumetega mabomu katika ukumbi ule wote, na vile vile vijana wangu waliomo mle ukumbini wote wamevaa fulana zenye mabomu. Kwa hivyo kwa namna yoyote mtakayotaka kuingia mle ndani, mtaambulia nyama tu na mifupa ya mateka. Nataka ndani ya dakika 15 kuanzia sasa vikosi vyote viondoke karibia na jengo la KICC. Hiyo ni kama mnataka kuwapata mateka wenu wakiwa salama kabisa. Alikuwa anazungumzia vile kiongozi huyu wa magaidi na kisha kukata simu. Pamoja na AC iliyokuwa ikivuma katika ukumbi wa mkutano, lakini bado rais akatoa kitambaa na kujifuta jasho. Jambo hili lilikuwa ni zito kweli kweli. Ni kwa nini ametoa muda mrefu namna kama hii mpaka saa 12 za jioni? Alikuwa anauliza pale swali ya rais, lakini hakuna ambaye alimpatia majibu. Ukumbi hapa Ikulu ulikuwa kimya kabisa. Wajumbe wote walikuwa wanaonekana kuingiwa na hofu kubwa kweli kweli. Kutoka sasa mpaka saa 12 za jioni ni muda mrefu sana ambao tunaweza kuutumia kuwakomboa watoto wetu wote wakawa salama. Kwa hivyo tuutumie kikamilifu na kila idara ijipange vyema sasa. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Pius Mawingu na kufunga kikao. Aliwataka kila idara waendelee tu na mikakati yao ya kuhakikisha kwamba mateka wote wanakombolewa kabla ya saa 12 za jioni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu akiwa katika tafakari nzito, simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Maureen Kiaso ambaye huyu ni mkurugenzi wa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi ambayo ni Secret National Security Agency. Hello Maureen, alizungumza pale Mheshimiwa Rais mara baada ya kupokea simu. Mheshimiwa Rais, kuna jambo nataka nikufahamisha hapa. Na kusikiliza Maureen, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna jambo tumelipata kuhusiana na ile ndege yetu iliyopotea siku ya jana. Ni kitu gani ambacho umekipata kwenye swala hilo Maureen? Alikuwa anauliza pale rais kwa pupa kweli kweli. Mheshimiwa Rais, taarifa tuliyopata ni kwamba ndege hiyo mara baada ya kuondoka Shanghai Ili kwenda kutoa katika jiji la Guangzhou kwa ajili ya kuwachukua maafisa wawili wa shirika la ndege la Tanzania ambao walikuwepo hapo kikazi. Taarifa inaonyesha wazi kabisa kwamba hapo Guangzhou mara baada ya kupanda watu wawili, aliongezeka mtu mwingine wa tatu ambaye sio mfanyakazi wa shirika la ndege la Tanzania. Huyu ni Matayo Mulumbi. Alikuwa anazungumza pale Maureen. Unasema kwamba ni Matayo Mulumbi? Rais Jenerali Pius Mawingu aliuliza vile swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Maureen, una uhakika kweli kwamba Matayo Mulumbi alikuwemo katika ndege hiyo? Rais alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya mshangao mkubwa kweli kweli. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Alikuwa anajibu vile Maureen, na rais alivuta pumzi ndefu kweli kweli. Kusema kweli kabisa umenishtua sana Maureen. Sikujua kabisa kama Matayo Mulumbi alikuwemo ndani ya ndege hiyo. Na tunajua kabisa kwamba huyu ni mkurugenzi wa shirika letu la ujasusi la Tanzania. Alafu katika majina yaliyotolewa mwanzo ya watu waliokuwemo ndani ya hiyo ndege, mbona jina la Matayo halikuwemo kabisa? Alikuwa anauliza pale swali Rais Pius. Ni sababu hiyo ndio ambayo ilitufanya tulitazame swala hili kwa mtazamo tofauti, Mheshimiwa Rais. Sijakuelewa Maureen. Mtazamo tofauti kwa namna gani? Matayo Mulumbi ana mahusiano gani na kupotea kwa ndege yetu? Rais alikuwa anauliza pale swali. Mheshimiwa Rais, vyombo vyote vinavyoshughulika na uchunguzi wa swala hili la kupotea kwa ndege yetu vimejielekeza baharini, vikiamini kabisa kwamba ndege hiyo itakuwa imeangukia baharini. Lakini sisi mara baada ya kufahamu uwepo wa Matayo Mulumbi ndani ya ndege, mtazamo wetu umekuwa tofauti kidogo, Mheshimiwa Rais. Tunaamini kabisa kwamba upo uwezekano mkubwa ndege hiyo haijaanguka, Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ilivyokuwa inadhaniwa. Sasa kama haijaanguka iko wapi Maureen? Imetekwa ama namna gani? Na kama ndege imetekwa, nani ameiteka? Rais alikuwa anauliza pale swali. Mheshimiwa Rais, ni mapema sana kusema chochote kwa sasa. Tunaendelea kulifanyia kazi swala hilo na tutakapopata chochote basi tutakujulisha mara moja. Alikuwa anazungumza pale Maureen. Sawa, asante sana kwa taarifa hiyo Maureen. Lifanyeni kazi swala hilo na haraka sana mnijulishe tafadhali kile ambacho mtakuwa mmekipata. Sawa, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais. Maureen alijibu vile na kisha kukata simu. Hili jambo kusema ukweli kabisa limechukua sura mpya. Ilikuwa vipi Matayo Mulumbi naye akawemo katika ndege hiyo mpya? Na inakuwa vipi uwepo wake ndani ya ndege hiyo umefanywa kwa siri? Alikuwa anajiuliza maswali mengi kwelikweli Rais Pius Mawingu. Tukielekea sasa katika ofisi za SNSA, yani Secret National Security Agency, Maureen Kiasu ambaye ndiye mkurugenzi wa idara hii ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, Secret National Security Agency, alitoka ofisini kwake na kisha kushuka ngazi na kuingia katika ukumbi mkubwa ambamo wafanyakazi wa SNSA walikuwa wanaendelea tu kutimiza majukumu yao ya kawaida. Jamani, naomba tusikilizane, alizungumza pale Maureen, na watu wote waliacha shughuli zao zote ili kusudi kumsikiliza kiongozi huyu alikuwa anahitaji kuwaambia kitu gani. Mambo ni mazito. Upoteaji wa ndege Matayo Mulumbi tunajua kabisa kwamba alikuwa anajua. Mlipuko katika ukumbi wa mikutano Arusha KICC, Matayo pia alikuwa anajua. Mipango ya Matayo ilikuwa ni ipi mara baada ya hayo yote kutokea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Tutaanzia hapa katika ofisi za SNSA ambapo mkurugenzi Maureen Kiasu aliwaita wafanyakazi wake na kisha kuzungumza nao.